Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunasema asante mchana wa leo kwa neema yako mpaka sasa. Tunakualika katika ibada hii ukachukue nafasi ya kwanza katika jina la Yesu Kristo. Twateremusha chini, twaangamiza na kuteketeza, kuteka nyara kila uovu wote ambao umetumwa na umepangwa na umekusudiwa kinyume chetu mchana wa leo. Na tunakuuliza ili mbingu iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Tuhudumie Bwana, tuzungumzie, katuponye na ukatuinue, katuimarishe mchana wa leo. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi mchana wa leo napenda nishukuru Mungu kwa wakati huu tena ametuneemisha na tunafurahia katika neema hii. Mchana wa leo naenda kuzungumza kuhusu the zeal and forwardness. The zeal and forwardness. Tunasoma kitabu cha Exodus chapter 3 and verse 3. So Moses thought, I will go over and see this strange sight, why the bush does not burn up. Hapa ni wakati Musa analisha kondoo za Jethro kule, kulingana na historia na maandiko inasema akiwa pale akaona moto, lakini haukuwa unateketeza ile bush kulingana na vile alivyokuwa akiona. Na kwa hivyo akajisemea ndani ya nafsi yake, akajisemea ndani yake, akasema wacha nisongee ili niweze kuona ni kitu gani kinaendelea. Ni kama nikiangalia sijaona, ni kama kulikuwa ni kama muda wa jioni, alikuwa amelisha, amepeleka kunywesha, na sasa anapumzika tu mahali ili aweze kuona vile siku itaenda. Maandiko inasema akajiambia ndani ya moyo wake, wache nione ni nini inaendelea. Kwa hivyo nataka nizungumuze the zeal and the forwardness. Zeal is a great energy, all intense and eager in pursuit of our cause or objective. Ni ile nguvu ambayo iko ndani yako, hamna mwingine atakuchochea, hamna mwingine atakuambia twende, hamna mwingine atakuambia amka. Huyu Musa hakuwa na mtu mwingine katika ile bush, alikuwa peke yake. Jangwa ile alikuwa tu peke yake na kondoo, lakini maandiko inasema akafikiria, akaona, akajisemea ndani yake, wacha niamke nione vile itakavyokuwa. And so the zeal is a great energy, intense and eager in pursuit over a cause or objective. Points to note. Number one, the secret of all successful and a great man is zeal to continue even when things are tough. Even when things are tough. The secret of all successful men and a great man we admire is called the zeal. Ukiwa nayo ndani ya maisha yako utaendelea. Ukiwa nayo ndani ya maisha yako utasonga mbele. Ukiwa nayo ndani ya maisha yako, hiyo goal na hiyo dream ambao uko nayo utaweza kuikamilisha katika jina la Yesu Kristo. They never fear to stand alone. Ukiwa na zeal, hautajali kule nje kunaendelea namna gani, hautajali watu watasema namna gani, hautajali vile itakavyokuwa. They never fear to stand alone. Yani wanasimamia ukweli, wanasimamia maono yao, wanasimamia katika jina la Yesu Kristo. Hawa hawatishi, hawana woga kwa jambo lolote. Number two, zeal is good for the church and the individual. Where would the missionary work be if it were not for zeal. Zeal raises up men from their low estate and gives them to move forth. Zeal ndio itakuambia ni sawa you are knocked down, ni sawa uko chini, ni sawa kuna yale yanaendelea, ni sawa umeumia, ni sawa umepigwa, lakini ukiwa na zeal ndani yako utajiamusha, utajikokota, utasema wacha niendelee. Na kwa hivyo zeal is good for the church and for individual. Wale walituletea habari hii ingelikuwa wapi kama hawakuwa na zeal ndani yao? Zeal ndio iliwasukuma mbele, ndio iliwaamusha, ndio iliwaambia kuna kizazi kitakuja na kitafaidika, kitanufaika. Kwa hivyo zeal hii ilisaidia katika habari njema kukuja kwetu. Number 3, zeal may make mistakes. Zeal may need directing. Zeal may want guiding. Zeal may want controlling and advising. Ukiwa na zeal ni vyema ukaelewe unaweza ukafanya mistakes, unaweza ukakosea hapa na pale, na kwa hivyo ni vyema hata kama uko na zeal ya kufanya makubwa, ya kufanya mambo makubwa katika ufalme wa Mungu, ya kufanya mambo makubwa katika dunia hii tunayoishi, ni vyema ukaelewe zeal may make mistakes. Zeal may need directing. Ni vyema ukaelewe unahitaji uwe directed. Ni vyema ukaelewe unahitaji kuwa controlled. You need to be guided and you need advice. Thomas Fuller said, zeal without knowledge is fire without light. Zeal without knowledge is fire without light. Ni kweli unaweza ukawa unataka kufanya makubwa lakini hauna knowledge. Utafanya namna gani? Ni vyema uelewe, ni lazima ukaulize wale ambao walipitia njia hilo mbele. Number 4, zeal does not shrink back even what it says, the land shall be possessed. Zeal does not wait for company and tarry till good works are fashionable. It goes forward and trusts others will follow by and by. Ukiwa na zeal ndani ya maisha yako, hautangojea watu ili mshikiniane mali mfanye kitu pamoja. Hautangojea wengine wasonge mbele, hautangojea ili wafanye fanye ukuje kumalizia. Ukiwa na zeal ndani yako, utakuwa mstari wa kwanza, utachochea wengine, utawaambia amuka twende. I would like to quote John Piper, who said, where passion for God is weak, zeal for missions will be weak. And number 5, as Christian, beware of checking your zeal. Seek it, cultivate it, try to blow up the fire in your own heart and the hearts of others. As a believer, ni vizuri uangalie na ukaekae ukiangalia, ukipima zeal yako iko namna gani. Ukiangalia ndani yako zeal iko namna gani, itafute sana, cultivate it. And by so doing, Mungu atakusaidia. You will achieve it. Utaizidi na utaendelea. Ni vyema uelewe ni Ni vizuri uinue na uchangamue wengine. Ukikutana na mwingine umwambie Bwana akusaidie na akutende wema na akufanyie mazuri, kuliko uzime na usushe moyo ambao uko kwa wengine. And number 6, majority has zeal about his earthly concerns, his family, his pleasures, his daily pursuits, but no zeal about God and the heaven and the eternity. Kweli tumejawa, watu wengi wamejawa, wako na zeal ya kufanya mambo katika dunia hii, lakini hawana zeal ya kutafuta eternity, ya kutafuta Mungu na pesa zao na wakati wao na maisha yao, lakini wanashughulika mchana na usiku kwa ajili ya jamii, wanashughulika kwa ajili ya kazi, wanashughulika kwa mambo tu ya dunia hii. Lakini ushauri wangu ni vyema uwe na zeal ya kutafuta Mungu, ya kutafuta ufalme. Jiulize, zeal yako iko namna gani katika maisha yako? Biblical example number 1, Numbers chapter 13 and verse 30. Bible says, then Caleb silenced the people before Moses and said, we should go up and take possession of the land, for we can certainly do it. Watu hawa walikuwa wanaongea haiwezekani tukaingia katika yule mji. Hata kama Mungu ameongea, kwa macho yetu vile tumeona haiwezekani. Lakini Joshua, the Bible says, and Caleb and different spirit, wakasema lazima tutaenda. Watu wale Mungu ametusikia, watu wale tutawameza. Numbers 14 and verse 10, the Bible says, but the whole assembly talked about stoning them. Then the glory of the Lord appeared at the tent of the meeting to all the Israelites. Mungu akaja, walikuwa na mawe mikononi, lakini Mungu akaja kuwatetea. Iwapo uko na zeal, Mungu atakuachilia na maadui watashindwa. Hicho mnachotaka kukifanya, ukiwa na hiyo zeal, wewe endelea, uzingatie yale nimesema. Kama Joshua na Caleb, Mungu hakuwa upande wao, wangepigwa mawe hiyo siku, wangeumizwa, wangekufa. Lakini uwepo wa Bwana ulikuja, glory ilikuja ikawafunika, na Mungu akaonekana kwao.
Amen.
Number 2, John chapter 3 and verse 2, the Bible says, he came to Jesus at night and said, Rabbi, we know that you are a teacher who has come from God, for no one could perform the signs you are doing if God were not with you. Nicodemus akatambua ya kwamba watu hawa hawana hiyo zeal ya kutafuta hiki ambacho kiko na Jesus. Na yeye akaenda kwa Yesu na usiku akiwa peke yake. Naongea kuhusu zeal ambayo haingojei watu. Wengi wamedunishwa, wengi wamekosa kuendelea, wengi wamekufa kiimani, kimaendeleo, kiuchumi, wengi wameisha kwa sababu zeal ambayo ilikuwa ndani yake. Alisikia watu, alisikia marafiki, alisikia vile jamii inasema, akafa, akafa ganzi. Sasa yaendelei tena. Ushauri wangu kama nabii, ushauri wangu kama kuhani leo ni ya kwamba chukua funzo kwa Nicodemus. Aliamua yeye hata kama ni majira gani, Atatafuta Yesu. Yesu yule ambaye ako na uzima, Yesu yule ambaye ako na uhai, Yesu yule ambaye ako na mambo mazuri, yale ambayo tunajishughulisha nayo.
Amen.
Chukua lesson kwa Nicodemus. Nicodemus sought Jesus by night alone. Number 3, 2 Kings chapter 2 and verse 13, the Bible says, Elisha then picked up Elijah's cloak that had fallen from him and went back and stood on the bank of the Jordan. Number 14, he struck the water with it. Where now is the Lord, the God of Elijah? He asked. When he struck the water, it divided to the right and to the left, and he crossed over. The company of the prophets from Jericho who were watching said, the spirit of Elijah is resting on Elisha. And they went to meet him and they bowed to the ground before him. Maandiko inasema Elisha ako peke yake. Saa hii Elijah amechukuliwa na wamevuka Jordan, na ni msimu wa Jordan kufurika na hakuna njia ya kurudi nyuma tena. Basi kulikuwa na kundi ya wana wa manabii wamejificha katika matawi wakiangalia what will happen to Elisha. Nataka nikuhakikishie, ukiwa na zeal, kuna watu wengi wanangoja kuangalia, wengi wanangoja waone itafanyika nini kwako. Lakini kama Elisha, wewe amuka na useme inawezekana, na vile nimeona akifanya Elijah na mimi nitafanya hivyo. Maandiko inasema akachukua hiyo nguo, hiyo leso, hiyo cloak, akapiga Jordan nayo, njia ikapatikana, akatembea, maji ikajigawa. Na walipoona wakaja mbele ya Elisha wakamwambia, tumejua ya kwamba you are not alone, but the spirit of Elijah has rested upon you. Yani nataka nikuhakikishie watu wataangalia na wataona. Kuna wale watangojea mwanguko wako, lakini ukiwa na zeal utaendelea. Ukiwa na zeal utavuka.
Amen.
Ukiwa na zeal hautaenda kuangamia.
Amen.
Wataona Mungu akikupigania.
Amen.
Walingojea abebwe na maji, hawakujua kama ataepuka mshindi. Ukiwa na zeal utasonga mbele.
Amen.
Elisha alone, with no one to cherish him, after Elijah is taken by chariots of fire, akaonyesha ya kwamba with his zeal ni lazima utaendelea. Number 4, 1 Samuel chapter 30 verse 6. David greatly distressed because the men were talking of stoning him. Each one was bitter in spirit because of his sons and daughters. But David found strength in the Lord his God. Kama tunavyoelewa habari za Daudi, amepigana, ni kweli kuna ushindi wamerudi nao, lakini wale wamepigana na yeye wamemgeuka sasa na wako na mawe mikononi, na hawa sio vijana wa mtaani, hawa ni wanajeshi wenzake. Wamerudi wakiwa wanashangilia wakiwa njiani, lakini kufika kwa nyumba wote wamebadilika, wanaongea kinyume chake. Na kwa hivyo David akalia sana, na baada ya kulia akakumbuka there is something which is called the zeal and the forwardness. Akaamuka kwa kulia, Akaitisha ephod, akapiga magoti, akauliza Bwana itakuwa namna gani? Ni vyema ukiwa na zeal kuomba ili Bwana akutangulie katika njia. Daudi akaamuka, akajitia nguvu ndani ya Bwana na akaendelea. Number 5, Acts chapter 14 and verse 19. Then some Jews from Antioch and Iconium and they won the crowd over. They stoned Paul and dragged him outside the city, thinking he was dead. But after the disciples had gathered around him, he got up and went back to the city. The next day, he and Barnabas left for Derbe. They preached the gospel in that city and they won a large number of disciples. Then they returned to Lystra, Iconium, and Antioch, strengthening the disciples and encouraging them to remain true to the faith. We must go through many hardships to enter the kingdom of God, they said. Wapendwa na watoto wa Mungu, naeleza habari za zeal and the forwardness ambao tunaisoma kwa Paul. Paul amepigwa mawe ya ukweli, wale waliomuona wakamzunguka na wakasema ameisha, wakamfuruta wakamweka nje ya ule mji. Lakini kesho yake hakukufa moyo. Baada ya mawe hayo, baada ya vita hiyo, baada ya kukutana na ile, yeye hakukufa moyo. Nimekuja kukutia nguvu ya kwamba amuka, tuendelee na safari, tuezidi na tukazane. Na kwa sababu ninajua Bwana kuna kitu ameweka ndani ya maisha yako, ni lazima itakuja kutimia iwapo hautapoteza zeal katika maisha yako. Ninajua kuna kitu Mungu amefanya ndani ya maisha yako, na iwapo hautakosa, hautapoteza, hautadivert, najua Bwana atakusaidia. Iwapo alisimamisha Paul tena na akawa yeye ndio wa kustrengthen, ikawa yeye ndio wa kutia nguvu wengine, hata wewe jifundishe,
Amen.
amuka, dust off yourself na useme safari hii lazima iendelee, na useme lazima umtetee Kristo, na useme licha ya yale ambayo yanapitia maishani mwangu, ama whatever I am undergoing, isikuletee shida. Chochea zeal ambayo iko ndani yako. Wacha wale wanaongea waongee, wacha watoe habari zako, wacha vile itakavyokuwa ikue, lakini wewe simama na uonyeshe ya kwamba yale Mungu alisema kukuhusu hakuwa ana joke, inakuja kutimia.
Amen.
Napenda tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa mchana huu ambao tumesikia neno lako. Tunaomba ya kwamba katika maandiko haya yanatufundisha kuwa na zeal ya kiutofauti, ikamee na ikaendelee na ikadhihirike ndani yetu, ya kwamba Bwana utakuwa nasi na utatupigania, na kusudi yako katika maisha yetu itakuja kutimia katika jina la Yesu. Muinue na muimarishe mpendwa, pigania maisha yake. Wale ambao ni wagonjwa, nataka kusema uponyaji na nitamuke wima katika miili yao na katika roho zao katika jina la Yesu Kristo. Ninaondosha kazi ya giza na ninatamka kazi ya msalaba ikadhihirike katika maisha yao Katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, uliyesimamisha jua wakati wa Joshua, Bwana, kwa ajili ya mapigano, onyesha nguvu zako katika kizazi chetu leo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kutubariki na kutunenea mchana huu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Basi Mungu aweze kuwabariki na awatende mema na awainue. Usipoteze zeal.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.